Njoo. Njoo hapa. Fanya haraka bwana. Baba. Ujambo. Jina lako nani?
Naitwa Labis.
Usitetemeke unapozungumza, unapoulizwa masuala ya jina. Jaribu kunyosha maelezo, sio tetemeke. Hapa hatupo kituoni. What is my name?
Naam.
My name is you.
Okay. Naitwa Labis.
Hujasoma wewe. Aya, sawa, Labis. Unaishi wapi?
Mimi naishi Mbuyuni pale.
Nahisi binti yangu amekuelewa.
Ni kweli kabisa.
Sawa, haina shida. Sasa mimi kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu. Eh? Wewe ndio mchumba wa binti yangu?
Ndio.
Eh? Eh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameletea tayari riziki. Sawa? Sasa basi. Sitaki hata mia yako mbovu. Sawa? Siangalie uhuni uliokuwa nao wala siangalie kwamba huyu bwana si hana pesa, si bwana nini. Nataka mimi binti yangu. Mchukue. Ondoka naye.
Kwani kuna shida gani?
Unataka risk wewe?
Nataka, nataka.
Eh? Usijifunge. Hiyo ni riski. Fulma ya.
Sawa.
Binti yangu mimi nataka nikupe wewe. Umkabidhi na kukabidhi wewe binti yangu. Sawa? Umwangalie, si umeona hana kovu?
Ndio, ndio.
Hmm? Yule mtoto ni manganyo. Namba F. Sio namba D. Ile namba F ile. Sawa? Hana kovu, hajaumia mahali, alafu hajafunguliwa na mtu yoyote yule. Yaani kama ni gari tayari imetoka Japani, imekuja Tanzania, hajafunguliwa. Sawa?
Lakini mzee.
Sawa?
Umesemaje?
Chukua bure. Chukua bure.
Kwa nini niondoke naye?
Tena leo ndo siku yake ya mwisho kulala hapa. Sitaki mwanangu alale tena hapa. Tunajibana jibana misuzi ovyo hapa. Sitaki. Mama nani? Kangu. Mwanangu leo sitaki alale hapa. Sawa? Anaondoka. Nani? Dogo. Nani? Eh, brother, samani. Na chukua mke wako ondoke naye bwana.
Sawa.
Sitaki tabia mbovu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Maana sio mbovu, usifikirie vibaya. Hana shida yule.
Sawa.
Sawa, Ondoka naye.
Kwa nini niende naye? Nashukuru sana.
Mimi ndo wako mko bwana.
Sawa.
Sawa. Karibu.
Nashukuru.
Karibu.
Asante.